Mimi naitwa Godwin Gosbert Shengoma. Leo kwenye tetesi za usajili tuanze na klabu ya Azam. Taarifa zinasema wamemalizana na aliyekuwa golikipa wao, namzungumzia Mohamed Mustafa, na kuna uwezekano mkubwa sana akaondoka kwenye kikosi cha Azam, na kwa mantiki hiyo wanabakia na magolikipa wawili ni Aishi Manula na Zuberi Foba, lakini taarifa zinasema wanatafuta golikipa mwingine wa kigeni ambaye ataongezeka kwenye hilo eneo. Tukibakia hapo hapo, mchezaji wao mpya Barket Imidi huenda akaingia kesho hapa na atatambulishwa kwenye kikosi cha Azam kama winga wao mpya ambaye amecheza timu ya Sfaxien pale nchini Tunisia. Tukaenda kwa upande wa Simba, taarifa zinasema mpaka hivi sasa wapo kwenye mazungumzo na kiungo mchezaji kutoka pale KMC, anamzungumzia Ahmed Pipino ambaye huyu aliwindwa sana na vilabu vyote vitatu, Azam, Yanga pamoja na Simba, lakini taarifa zinasema amemalizana na Simba, wameshamalizana na KMC na sasa amebaki mchezaji na Simba na mkataba wa miaka 3 umeandaliwa kwake. Lakini juzi kwenye mchezo wa kirafiki wa Simba alionekana mchezaji mmoja anaitwa Nabi Kamara. Huyu mchezaji inasemekana tayari ameshamalizana na Simba, anacheza nafasi nyingi uwanjani, lakini moja ya nafasi anayocheza kwa asilimia kubwa ni beki wa kushoto, lakini anaweza kucheza beki, anaweza kucheza kiungo wa kati, anaweza kucheza kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo taarifa zinasema ameshamalizana nao. Lakini tukibakia hapo hapo Simba, taarifa zinasema kutokana na jinsi ambavyo kocha Fadlu ametazama eneo la ulinzi ambalo yuko nalo sasa, ameangalia jicho lake kutoka kwa mchezaji wa Atletico ambaye huyu anapatikana pale Angola, anaitwa Quintico, na taarifa zinasema Simba ameanza mchakato wa kumuongezea, akiamini Fadlu akiamini anahitaji beki mwingine wakati ambaye ataongeza nguvu kwa hivi sasa, ambaye tuko naye ni Rushine Draki, anaamini anaweza kumuongeza huyu Quintico akawa beki wawili pale katikati. Lakini taarifa hapo hapo Simba, taarifa zinasema golikipa wao Ali Salim mpaka hivi sasa hajawasili kambini kutokana na matatizo ya kifamilia. Lakini tetesi zinasema huenda akapelekwa kwa mkopo katika klabu ya Namungo ambayo kwa asilimia kubwa ndio inapewa upato wa kumpata mchezaji huyo. Lakini pia taarifa nyingine, tukienda kwa upande wa Yanga, taarifa zinasema wamemalizana na kiungo mshambuliaji kutoka Singida Black Stars, anamzungumzia Edmund John mwenye umri wa miaka 22, na taarifa zinasema tayari ameshasaini mkataba na muda wote kuanzia hivi sasa atatangazwa na klabu ya Yanga kama mchezaji wao mpya.